Katika mahafali ya kidato cha nne, mahafali ya 32, Shule Jitegemee Secondary School mwaka 2016.
Wageni wetu.
Kushirikiana na wadau wafuatao kutatua changamoto mbalimbali hapa shuleni. Wadau hao: Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF kwa kutupatia vifaa vya michezo, Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi VETA kwa kuchangia shilingi milioni 10 katika ujenzi wa bweni jipya la wasichana. Aidha, kuwapatia wanafunzi wasichana nafasi 5 za kujifunza fani mbalimbali. Shirika la Nyumba la Tanzania NHC ambalo lilichangia mabati 100 katika ujenzi wa madarasa mawili mapya. Benki ya NMB kwa kutupatia madawati 50 na kipaumbele katika ufunguaji wa akaunti za wanafunzi. Benki ya CRDB kwa kutupatia shilingi milioni 2,500,000 kwa ajili ya maendeleo ya shule, na kwa sasa wako katika hatua muhimu ya kutusaidia kukabiliana na kukatika kwa umeme kwa kutupatia jenereta. Ndugu mgeni rasmi, shule imeanzisha chuo cha mafunzo ya TEHAMA. Chuo hicho kimeshasajiliwa na kinatoa mafunzo mbalimbali kitaalamu. Mafunzo hayo tukijiunga nayo yatatusaidia sana sisi wahitimu wa kidato cha 4 kupata ujuzi na maarifa yatakayotuwezesha tupambane na umaskini. Pia yatatusaidia kutokaa vijiweni wakati wa kusubiria majibu ya mtihani wetu wa taifa. Hivyo tunaomba wazazi wetu mtulipie ada ya mafunzo kwa miezi miwili mara tutakapomaliza mitihani yetu ya mwisho. Pamoja na mafanikio hayo yote, shule yetu inakabiliwa na changamoto ya uchakavu wa miundombinu, hasa vyumba vya madarasa. Kama unavyoweza kuona ndugu mgeni rasmi, majengo mengi ni ya zamani na yameezekwa kwa mabati ya aina ya asbestos. Mabati haya kitaalamu sio mazuri kwa afya. Hivyo tunaomba uone namna ya kushirikiana na uongozi wa shule kukabiliana na changamoto hii. Aidha, sakafu za madarasa hayo nazo zimechakaa, hivyo kufanya zoezi la usafi kuwa gumu na mandhari ya darasa kuwa mbaya. Kama tulivyokuomba ndugu mgeni rasmi, uone jinsi utakavyoshirikiana na menejimenti ya shule katika kututatulia changamoto hiyo kubwa, ili Jitegemee iendelee kuwa tegemeo la jamii katika utoaji elimu bora na malezi bora. Ndugu mgeni rasmi, sisi wahitimu tuna ombi mahususi kwako. Pamoja na kwamba tumehitimu kidato cha 4, tunaamini tulichaguliwa kidato cha 5. Changamoto yetu ni usafiri kwa wanafunzi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumekuwa tunachelewa kufika shuleni asubuhi na kuchelewa kufika nyumbani jioni. Changamoto hii kwa wanafunzi imewafanya wengine kutafuta njia mbadala ya kujikwamua, hivyo kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na wenye vyombo vya usafiri kama BodaBoda, bajaji, daladala na gari binafsi. Matokeo yake ni mimba, magonjwa na kushindwa kuwa makini katika kufuatilia masomo yetu. Tunakuomba utusaidie kwa hilo ili tuweze kuwa na uhakika wa usafiri na Mungu atakubariki. Pia katika lengo letu wanafunzi kuunga mkono juhudi zako za kuremba jiji katika mandhari ya kuvutia, tunakuomba utupatie miti aina ya aloe vera ili ipandwe ndani ya shule. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho tunakushukuru tena kwa kujumuika nasi na tunakutakia afya njema na mafanikio tele katika utekelezaji wako na majukumu yako. Wanajitegemee wote tumefarijika sana kwa ujio wako na tuko tayari kupokea mawaidha yako. Asante sana, karibu sana Jitegemee. Mungu ibariki shule ya sekondari Jitegemee. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Risala hii imeandaliwa na wanafunzi wa kidato cha 4 mwaka 2016 na inaenda kusomwa nami Notice Maui nikiambatana na mwenzangu.
Ibrahim Hussein.
Asante sana.
Sasa watakwenda kukabidhi risala hiyo kwa mgeni rasmi na watapeana naye mkono.
Wako wa Dar es Salaam. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuwa naomba kwa zile changamoto zetu ambazo wanafunzi wameziainisha hapa na mimi nimeshakupa kwenye ripoti yangu, naomba waangalie namna ya kutusaidia. Vile vile Mheshimiwa mgeni rasmi, kufika kwako hapa kumewapa changamoto kubwa hao vijana, kwani hata wewe na siku ulikuwa kama wao, lakini kutokana na kujiwekea malengo thabiti, kujituma, umeweza kufika hapa ulipofika sasa hivi, ambao ndio wewe ndio mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wananchi wote wa Dar es Salaam wanakutegemea wewe kwa hali na mali. Kwa hiyo kufika kwako vile vile wao sasa wanatakiwa kama tunavyowaambia watie mkazo kwenye masomo ili waweze kuwa siku moja wataalamu mbalimbali, viongozi mbalimbali wa siku za usoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako kama walivyojieleza kwenye risala yao ni wataalamu watarajiwa au viongozi mbalimbali watarajiwa wapatao 322 wanaotarajia kuanza mitihani yao siku ya Jumanne tarehe 1 Novemba 2016. Kwa upande wa shule imejitahidi kwa miaka minne waliokuwa hapa kuwapatia kile wanachostahili kwa mujibu wa silabi yao kidato cha kwanza mpaka cha nne, na kazi yetu ilikuwa kuwapa elimu inayostahili ili wakawe mabalozi wetu wazuri katika masomo yao ya juu zaidi ya hapo walipofikia. Pia tumewapa au tumewapatia bidhaa yetu adhimu ya kuimarisha nidhamu ambayo kwa hapa Jitegemee, kama nilivyokuelezea kwenye taarifa yangu kwamba huwa tunapata au drill kwa wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza na cha tano na wahamiaji katika muda mzima wa kuwa hapa shuleni. Kwa hiyo imetusaidia sana Mheshimiwa mgeni rasmi kuweza kudumisha nidhamu hapa shuleni. Wanafunzi wanakuwa na utayari mavu na wasikivu kutokana na mafunzo hayo.
Mwenyekiti wetu wa bodi ya shule yetu, mkuu wetu wa shule, wakuu wa shule zingine ambazo mmepata nafasi ya kualikwa, mwakilishi wa mkuu wetu wa wilaya Temeke, dasi wetu, walimu, wanafunzi na wazazi wetu. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kufika hapa. Historia ya miaka 32 ya kuwafanya nyie leo muhitimu kuwa ni awamu ya mara 32 ni historia inayopaswa kuenziwa na kupewa nguvu kwa kila mmoja anayekanyaga katika maeneo ya Jitegemee. Miaka mingi, sio miaka michache, na ziko shule zimebinafsishwa, ziko shule zimeuzwa, ziko shule ukifika zimeshasahaulika kabisa kwenye historia kwamba zilikuwa shule. Lakini kazi kubwa iliyofanywa tangu enzi hizo na mpaka jeshi la JKT likaamua kuifanya kwa jinsi ilivyo leo, na mchango mliotoa katika taifa letu kwa wanafunzi wote waliopitia hapa ni mchango mkubwa sana. Hongereni sana. Lakini pia nimpongeze sana mwenyekiti wetu wa bodi. Na bahati nzuri hauwezi kuwa mwenyekiti wa bodi wa Jitegemee hapa alafu kwa umetokea uraiani.
Kwa kitendo cha kumpata mwenyekiti wa bodi ambaye ametokea ndani ya jeshi letu, maana yake yale yote yaliyopangwa kufanyika yanafanywa na bodi inasimamia kwa usimamizi mkubwa sana. Hongereni sana. Mpongeze pia mkuu wetu wa shule. Najua kwa namna moja au nyingine kuongoza taasisi kubwa kama hii sio mchezo. Ni kazi kubwa, ngumu na yenye changamoto. Na bahati nzuri anaongoza kwenye taasisi ambayo huwezi kuhoji sana. Ukipeleka maombi yako kwa wakubwa, wakikwambia hiyo hapana, ni hapana, hakuna maelezo, imeisha. Sasa sisi kule uraiani kule, akikuletea mtu ombi, ukimwambia hapana, sasa nipe sababu. Na usipompa sababu anasema umepwaya. Amepwaya yule, hataki challenge. Yaani yeye ukimuuliza kitu ana watu wengine bana. Sasa huku ukiendelea kuuliza yeye unatafuta kufukuzwa, kuhamishwa, kushusha cheo. Sasa mzee usio unauliza uliza sana, si kakukuta haya. Kwa ukiona umepiga maneno wamekataa, basi unaishia hapo walipoishia. Lakini zaidi niwashukuru sana walimu, mmefanya kazi kubwa nzuri na ni kazi ya mfano kwa kuwafanya vijana hawa waweze kufika angalau kwenye kiwango cha form 4 na kutupa matumaini ya kwamba watavunja rekodi ya miaka ya nyuma. Hili jambo la kusifiwa na kuwapongeza sana. Mimi leo sina maneno mengi. Ninataka niseme kidogo na wazazi, niseme kidogo na wanafunzi, niseme kidogo na walimu, alafu nimalizie kwa kujibu machache niliyoambiwa kwenye risala yetu. Watoto hao kwa namna moja au nyingine wana ndoto, yako matumaini ambayo yako ndani yao. Wazazi mkiwalazimisha kwa fikra zenu wasomee baadhi ya fani mbalimbali, upo uwezekano wa kuwafanya watoto wao wasio wafanisi na mkatuletea janga la kitaifa. Mimi wanasema, na bahati mbaya huwa nimeumbwa kusema, tuna vibaka wengi sana maofisini, na wana degree na wana masters na wana PhD, lakini hawana tofauti na vibaka wengine. Kibaka ni mtu anayefanya jambo lisilokuwa la kwake. Kwa hiyo wewe unaweza kujikuta unamlazimisha mwanao kuwa kibaka. Unamtaka mtoto wako asome procurement wakati mtoto wako ana ndoto ya kuwa mwanasheria. Huyu ukimpeleka kwenye procurement hatakuwa na ule moyo wa kufanya ile kazi, kwa sababu kitaaluma atakuwa amefuzu, lakini morali ya kuitumikia ile taaluma hana. Kitaaluma atakuwa na qualification, lakini ubunifu unaotokana na ndoto aliyokuwa nayo hauwezi kufunction kwenye ndoto ya mtu mwingine. Maana yake unaua uzalendo ndani ya maisha yako. Kwa naomba wazazi, ni vyema tukawaangalia ndugu zetu waliotutangulia ambao walipata uhuru wakajitawala miaka mingi, kama Marekani zaidi ya miaka 200. Wanawajenga watoto wao kwa kutambua mtoto huyu ana kipaji gani na wanamsaidia kwenye kile kipaji. Hao ndio wanaoleta watu wenye tija katika taifa hili. Leo hii ukienda katika nchi yetu, mwenyekiti wa bodi, utakutana na karibia 80% ya watu wanaomiliki simu wanatumia WhatsApp. Ukienda kwenye nchi yetu utakuta asilimia ya wananchi wanaotumia simu 80 wanatumia Facebook. Lakini ukiwauliza utakuja kugundua aliyegundua Facebook alikuwa ni kijana mdogo mwenye umri mdogo, lakini wazazi wake walijua kilichoko ndani yake, wakatengeneza mazingira. Leo hii analipwa yeye mpaka vizazi vyake vyote vitakufa, hawataimaliza fedha ya Facebook. Sisi tunatumia akili ya wazazi waliokubali kumsaidia mtoto wao. Baba yake anataka kusafiri kwenda nje, anamwambia baba, usisahau kuniletea kompyuta. Mzazi kila siku anampiga ya kwamba wewe hauwezekani bana.
Badala ya kuhangaika kufikiri mtoto kwa kitu anachokililia hiki, ngoja nimtafutie shule itakayomsaidia. Baba yake akafanya hivyo. Akamlazimisha, akamlazimisha, mwisho wa siku akawa anafanya mambo kwa kificho. Anafanya yale ya baba yake, anawasha taa. Baba yake akishajua amechungulia ndani, ameshaona mwanga, ana uhakika kwamba sasa hivi baba anajua anasoma, kumbe asomi. Mzee akishaenda kulala, anaweka pembeni mambo aliyokuwa anafanya kwa maelekezo ya baba yake, anafanya yale ya kwake. Mwishoni baba alijua yule mtoto ndio mbaya, akaanza kusaidia watoto wake wengine wanaomsikiliza. Leo hii yule mtoto ndio anayemsaidia baba, ndio mwenye pesa kuliko watoto wake wote kwa kupitia kompyuta, na ndiye anayewasaidia ndugu zake ambao wamesoma na madigrii lakini hawana faida. Faida sio kiwango cha elimu ulicho nacho. Faida ni matokeo ya elimu uliyoipata kwa jamii unayoishi nayo. Kwa wazazi, naombeni sana sana sana, wachunguzeni watoto wenu. Wako waliomaliza form 4 sasa hivi, wasaidieni ili wakiingia form 5 na form 6 wasije wakaingia kwenye ule mkumbo wa bodi ya mikopo. Bodi ya mikopo inasema wasiokuwa na pesa waje, elimu ya ualimu watasoma mkopo 100%. Wakishasema 100%, mzazi anasema nenda kasomea ualimu. Huyu mtoto hana wito wa ualimu. Ndio maana hata moyo wa kufundisha watoto hawezi kuupata kwa sababu sio wito wake. Lazima tutengeneze kizazi kitakachoenda kufanya kazi ambayo la Mungu alikusudia kuifanya. Wazazi, mkiusikia lazimisha mtoto wako asome accounts kisa unafahamiana na Kimei wa CRDB. Na uhakika ukisoma hii accounts utaajiriwa CRDB. Nani kakwambia tunatafuta watu wa kuajiriwa? Sasa hivi tunatafuta watu wa kuajiri watu. Na ndio tofauti kati ya wanafunzi, ndio point yenu nataka kuambia. Ya mwanafunzi anayejua anachokitaka kutokana na nafsi yake na mwanafunzi anayesomea mshahara. Mmemaliza form 4 na watakia kila la heri, mfaulu vizuri. Mtakapobahatika kwenda form 5, nataka ukikaa darasani, kaa darasani ukifikiri kama darasa lina wanafunzi 45, fikiria hawa wanafunzi 44 nikiwaajiri nitawalipa mshahara shilingi ngapi? Ili mwalimu anapokuja kufundisha, akifundisha yale mafundisho, yale masomo, unayachukua kama mtu anayemiliki kampuni, unayachukua kama manager, unayachukua kama mtu ambaye ataanza kwenye hali ya chini mpaka atafika hatua ya kumzidi Bakhresa. Ukiwa na ndoto hiyo, moja, uhakika wa kufaulu unao, lakini la pili, uhakika wa kufaulu maisha unao. Jambo la pili, nyinyi wanafunzi wa form 4, asikudanganye mtu, asikudanganye mtu ya kwamba Tanzania ina tatizo la ajira. Ukisikia mtu anakuambia Tanzania ina tatizo la ajira, jua huyo ni muongo kwa mujibu wangu mimi. La pili, jua huyo ameshindwa kuconnect kati ya ubongo na macho yake. Yaani kuna misconnection kati ya ubongo na macho. Yaani unachokifikiria sicho unachokiona na unachokiona sicho unachokifikiria. Hivi vitu kama haviwezi kwenda sambamba, umekwama. Tanzania ndio nchi pekee Afrika yenye fursa nyingi za ajira kuliko sehemu yote. Ukifanya vizuri wewe ukaongoza kwenye masomo ya sayansi, sababu huko ndiko tuna upungufu. Ukiongoza kwenye masomo ya sayansi kwenye shule zetu zote za sekondari mkoa wa Dar es Salaam, wewe ukaondoka kinara masomo ya sayansi umeongoza. Mimi nimesema mwanafunzi wa kwanza, wa pili na watatu atasomeshwa na ofisi ya mkuu wa mkoa form 5 na form 6 shule yoyote atakayotaka katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mitihani bado, si ndio? Ili umpunguzie mzigo mzazi wako, wewe hakikisha masomo ya sayansi umefaulu. Taifa hili tunagundua kila siku, kila siku tunagundua utajiri mkubwa, lakini utajiri huu hautakuwa na faida kama hatuna wasomi. Ukienda kwa maexpert wa madini inabidi watoke nje. Ukienda kwa maexpert wa gesi inabidi watoke nje. Ukienda kwenye maexpert wa mafuta inabidi watoke nje. Ukienda kwenye maexpert ya makaa ya mawe watoke nje. Haiwezekani tukapewa utajiri wote huu alafu sisi tusipate utaalamu. Mnakumbuka usemi wa baba wa taifa alisema, tutaacha hivi vitu vyote mpaka watoto wetu watakapopata elimu ya kutosha.
ya kuja kujua namna ya kutumia. Na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli anakazana usiku na mchana kuwapa nafasi wazao wa kwanza. Sisi wazao lazima tujipange. Kujipanga kwetu ni kuhakikisha elimu yetu ya sayansi inapata nguvu na mwisho wa siku tufanikiwe kuwapata wataalamu wazuri. Kwa hiyo nawatakia kila la heri. Nitafurahi kutokea JKT wapatikane wanafunzi. Ufaulu wenu wa mwaka jana ni mzuri, mwaka juzi na mwaka jana ni mzuri. Nategemea kwenye hayo masomo nitawaona. Nisipowaona mtakuwa mjitendei haki wenyewe. Lakini form 6 nimesema hivyo hivyo. Form 6 yeye, kwa sababu bahati nzuri ni kwamba tuna uhakika wa bodi ya mikopo itamlipia. Sisi tukasema form 6 atakayeongoza masomo ya sayansi wa kwanza, wa pili na wa tatu kwenye mkoa wetu atapata milioni 2 itakayomsaidia yeye mwenyewe akiamua kununua kompyuta, akiamua kununua vitabu, ili akienda chuoni asihangaike. Akipata ule mkopo atumie kwa matumizi mengine, lakini angalau aingie na vifaa vya kumsaidia kuwa mwanasayansi bora. Walimu mpo? Walimu wa masomo ya hati sijakutana nao, wao nimeamua kuwaacha kwenye ule usafiri wa bure. Lakini walimu wa masomo ya sayansi, nyinyi ukifanikiwa katika yule mwanafunzi aliyeongoza kimkoa, wa kwanza, wa pili na wa tatu, au akawa wa kwanza au akawa wa pili au akawa wa tatu, nilisema nitawapa milioni 2 kesho. Lakini la pili, wewe na mke wako au wewe na mume wako utapata siku 2 za kwenda kwenye mbuga yote ya wanyama utakayotaka. Utasafiri bure, utalala bure, utakula bure, utaangalia nao wanyama bure, kama sehemu ya mapumziko yako. Waanze kuwa wababe hapa mjini. Yaani akipita hivi ajisikie raha ya kwamba yeye ni mwanasayansi. Kwa sababu sayansi ndio inatupa ajira. Mimi sijasoma sayansi, lakini najua. Wangapi hapa wanapenda kupiga picha? Picha wangapi wanapenda kupiga? Nyosha tu mkono. Yaani wewe picha unazipenda au wengine hawapendi? Mimi nataka kuona wanaopenda kupiga picha. Jamani, pigeni makofi wanaopenda kupiga picha. Na mimi mwenyewe napenda. Sasa piga mahesabu, kila unachokifanya hakuna hata kimoja kinachoonyesha na wewe ulifanya. Yaani unaona raha kuona ugunduzi wa watu wengine, ila wewe hujawahi kugundua jambo. Kwa sababu hata ubunifu ni sayansi. Lakini sambamba na hilo, wanaoweza kusaidia kutatua matatizo mengi tulionayo ni hayo. Wewe angalia sasa hivi foleni zimepamba moto, wakaamua kuweka taa barabarani. Unafikiri ni akili ya nini kama sio sayansi? Angalia sasa hivi tunalilia uchafu Dar es Salaam. Tunalia uchafu kwa sababu tuna wanasayansi wachache. Ukienda kwenye nchi zilizoendelea, uchafu wananunua kwa sababu uchafu ni mbolea, uchafu ni umeme. Sayansi. Tunalia hapa magari hatuna kwa sababu sayansi. Tunalalamika sasa hivi Samsung zile Note 7 zile zinaisha chaji haraka kwa sababu ya sayansi. Miwani hiyo uliyoivaa vinginevyo hawajakupima, lakini kama walikupima ni sayansi. Ngoma inapolia, mlio wa ngoma ni sayansi. Sisi tunataka tufanye biashara ya sayansi. Sababu biashara unayoifanya ni bwana, kuna mtu ametengeneza product, akamanufacture product akakuletea, wewe unafanya sales. Ni sayansi. Sina maana ya kwamba masomo mengine hayana maana, lakini yana maana kubwa endapo msingi utakaa vizuri. Ndio maana hata sisi tunamwamini Yesu kwa sababu alikuwa mwanasayansi.
Ndugu zangu, namwamini Mtume kwa sababu kuna mambo aliyafanya akili ya kawaida haifanyi nini? Haikubali. Wewe fanya calculation ya kutembea kwenye maji uone kama hujazama. Jitegemee wewe. Kwa mimi ajenda yangu kwenye uongozi wangu kwenye mkoa, natamani kuinua elimu ya sayansi kwa kiwango kikubwa sana. Tumeshatengeneza kamati ambayo baadaye itawashirikisha baadhi ya wakuu wa elimu, wakuu wa shule. Tunategemea kuanzia mwakani tunaingiza mashindano maalum na kuongeza idadi ya walimu watakaokuwa wanajitolea kufundisha masomo ya nini, ili ule upungufu tuupunguze na kuongeza vifaa vya sayansi kwenye shule zetu zote za sekondari. Kwa hiyo walimu nawatakia kila la heri pia. Matatu makubwa ambayo nimeona hapa. La kwanza, ninataka shule zote za JKT zilizoko kwenye mkoa wangu zirudishe hadhi ya michezo, turudi kwenye enzi zetu. Na sambamba na hilo, mkuu wenu wa shule na wakuu wa shule wengine waliokuja hapa, mnawapa kazi ya kutengeneza mpango utakaoweza kuinua michezo katika sekondari zetu zote za mkoa wa Dar es Salaam. Nataka turudi tuongoze kwenye michezo. Nataka ifikie hatua wachezaji wazuri wao wametoka kwenye shule zetu. Mnamwona sasa hivi kijana mwenzetu yule anakula maisha tu kule, ndege anaopanda Samatta alivyochukuliwa hapa watu wakaanza kupiga kelele, ah, sio Mtanzania. Yaani akipatikana mtu mzuri sio wa kwetu. Watu wanaofanya uhalifu DRC Congo kule Tanzania. Samatta anapiga maisha mazuri tu. Na kwa taarifa yako, Samatta inabidi aajiri mhasibu aliyofanya masters. Samatta inabidi aajiri meneja, kwa sababu ana ndoto ya kuwa na malori, ya kuwa na nani. Kwa hiyo ana kazi za watu wengi sana. Na wengine hapa inawezekana bado mnasoma ili mje mwajiriwe na yeye. Unaona tofauti ilivyo? Kwa hiyo unaweza kuona mtu ana kwenye mchezo anapiga mpira shauri yake, lakini kupitia mchezo akajikuta amefanikiwa. Kwa hiyo ninaomba sana, mkuu wa shule, tengeneza timu yako ya wajumbe utakaowataka, na mimi nina uhakika katika watu matajiri duniani mimi namba moja. Hamtaki? Mimi ni tajiri namba moja kwa sababu Mungu wangu hajawahi kuishiwa. Na kule mbinguni huwa hatuna benki sisi. Sisi mbinguni kule hatuna ile sala yetu ya Baba yetu aliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, utakayofanyika mbinguni yafanyike hapa duniani. Mimi kila siku ya mbinguni yanafanyika hapa duniani. Swala la miti mliosema wanafunzi, wiki ijayo nasi huyu hapa ataleta miche. Kwa hiyo mtamwambia mnataka miche mingapi, atawaletea. Jambo moja kubwa ambalo niliseme kwa heshima ya jeshi la wananchi. So mimi nimelelewa na kuzaliwa na kukulia kambini. Kwa heshima ya jeshi la wananchi na jeshi letu la kujenga taifa, na kwa kazi kubwa mnayoifanya wanajeshi na jeshi letu kwa ujumla la kututengenezea wasomi wengi kama hapa JKT, ukienda na kule Lugalo hapo na sehemu zingine, vijana wenye nidhamu, ninaomba nichangie mabati ambayo nimeambiwa tuna madarasa 25 ambayo yanahitaji kubadilishwa mabati yake. Kwa mimi nitaleta mabati yote ya kubadilisha madarasa 25 wiki ijayo. Ni mabati yasiyopungua 2000. Nimeshawaambia Mungu wangu mtajiri. Yesu subirini hapa, hali ngumu, hali ngumu, una Mungu tu. Nitaleta mabati 2000 na ninyi mna magari. Taongea na sehemu husika ya mabati standard tunayoitaka, alafu utawaambia lini muende mkayachukue ili tuyarekebishe, kwa sababu haya mabati tukiweka mabati mengine Maanake tunajikinga pia na maradhi. Kwa wataalamu wametuambia kiafya, mabati haya tunayoyatumia sasa hayawezi kusaidia. Tutaingia kwenye magonjwa ambayo unapata elimu alafu unaishia kuwa mgonjwa, unakuwa ni mzigo kwa serikali. Kwa hiyo naomba niwahakikishie mabati haya 2000 mtayapata ili madarasa yetu 25 yote haya, kwa heshima ya jeshi letu na kazi kubwa mlioifanya katika nchi hii na kwa mchango mliotoa. Miaka 32 sio haba. Wengi wamepita hapa, wengi wamepita Lugalo. Kwa hiyo nyinyi, nimemalizana na shule zote za kijeshi. Kama kuna Lugalo na maombi yake, mwambie umeshachukua kwa niaba yao. Lakini mwisho niwaombe, endelezeni nidhamu na heshima mlioipata kwa walimu wenu. Nimefurahi kuona wanafunzi wasafi, mmependeza, isiyo tu kwa sababu ya mahafali, bali ikawa ni maisha yenu ya kila huko mtaani. Huko kuna magonjwa yanayotokana na uchafu, kuna kipindupindu kinaua. Naomba nyinyi mkawe mabalozi wazuri wa usafi. Kuna matende, nyinyi mkawe mabalozi wazuri wa usafi. Kuna malaria, nyinyi mkawe mabalozi wazuri wa usafi. Na kuna mabusha, nyinyi mkawe mabalozi wazuri wa usafi. Bahati mbaya, minyoo, mabusha na matende ni magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa mbu aina zote. Malaria inachagua aina ya mbu, lakini wataalamu wanasema magonjwa haya matatu niliyotaja unaweza kuyapata kwa kuambukizwa na mbu aina yoyote. Na Dar es Salaam ni tofauti na mikoa mingine. Dar es Salaam ugonjwa huu wa mabusha, matende na minyoo ni 10% ya wakazi wa mji huo Dar es Salaam. Mikoa mingine ni 5% na mingine chini ya 5%. Kwa sisi ndio tunaongoza, ni kiwango cha juu sana. Na mpaka dakika hii, wiki iliyopita tunafanyia operation watu waliogundulika zaidi ya 4800 wakihitaji upasuaji kwa sababu ya mabusha na matende. Magonjwa haya si tu hivyo, yanakunyima ile hadhi na heshima ya utu. Inafika hatua watu wanahisi umerogwa. Inafika hatua watu wanakutenga. Inafika hatua hata inanyima nguvu yako na inanyima nguvu ya damu yako, na kuwa na upungufu mkubwa wa damu. Kwa ni vyema ndugu zangu wazazi na vijana wenzangu na wadogo zangu, tunapokuwepo majumbani tuhakikishe maeneo yetu ni masafi ili tuepukane na magonjwa haya ambayo kimsingi malaria nayo inaleta madhara makubwa sana. Watu wanakufa kwa spidi kubwa mno. Kuepuka malaria, kipindupindu, matende, mabusha, malaria, magonjwa haya matano ni kuhakikisha tumetokomeza maeneo yote yale machafu na kuua mazalia ya mbu, ili mwisho wa siku tujenge afya zetu na ndoto tulizokuwa nazo ziweze kutimia. Wazazi wenu wanaowategemea wamewekeza kwenu, serikali tunawategemea tumewekeza kwenu, na jamii inawategemea imewekeza kwenu. Wadogo zangu, msiwaangushe wazazi wenu, msiangushe jamii ya Kitanzania inayowategemea, msiangushe serikali yenu, na mwisho Mungu aliyewaumba msimwangushe. Kafanyeni yale mema yote ambayo Mungu amewapa kuyafanya, na yale mabaya mkajiepushe nayo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Dar es Salaam. Asanteni kwa kunisikiliza.
Sasa ndugu mgeni rasmi, tutaenda kutoa zawadi na vyeti kwa wanafunzi walioonyesha umahiri wao katika masomo mbalimbali.
Ukiitwa tembea haraka.
Katika somo la English Language tunaye Immaculata S. Msigala.
Kwa wanafunzi waonyesha umahiri wao katika uongozi, utunzaji wa mazingira, nidhamu na usafi. Katika upande wa uongozi tunaye Ibrahim M. Masaka. Uongozi tena kwa mwanafunzi wa kike tunaye Zulfa A. Habibu. Usafi tena tunaye Amani P. Luka. Katika utunzaji wa mazingira tunaye George Joseph Chaboka. Nikikuita jina njoo haraka haraka, tunakimbizana na muda tafadhali. Katika upande wa mazingira tena tunaye Angelina C. Gideon. Pia ndugu mgeni rasmi, shuleni kwetu hapa tuna wanafunzi ambao wanajiunga na association mbalimbali. Tuna scouts, tuna anti-corruption na pia tuna East African Student Community. Katika scouts tutawazawadia wawili tu certificate ambao walikuwa ni viongozi. Tunaye Christopher M. Tingwa na Samina Rajabu Saidi. Katika East African Youth of Tanzania tunampa Hussein Mbaraka, japo wako wengi. PCCB Anti-Corruption Club Membership Janet Mbuya. Baada ya hapo tuna wanafunzi wengi wanaoshiriki katika michezo, tutawapa vyeti siku nyingine, ila sasa hivi nitawataja representatives wachache ambao watakuja kuchukua school leaving certificate kwa niaba ya wenzao. Nitataja wasichana 10 na wavulana 10, japo wapo wanafunzi 322. Azmina V. Daudi, Deseria O. Kasian, Fatuma Vrasi, Happiness E. Muhule, Janet J. Mbuya, Latifa I. Beia, Maines B. Lusagana, Rahma Nasoro, Sela A. Beja, Vanessa Habibu Sigala, Abdumalik